Hujambo mpenzi mtazamaji popote ulipo, ikiwa sasa imetimia saa 4 na takriban dakika 5 saa za Afrika ya Mashariki. Natumai kwamba siku yako inakuendea vyema. Karibu sana kwenye taarifa zetu za yanayojiri. Mimi ni Agnes Gakunga. Tutaanza na baadhi ya taarifa kutoka maeneo tofauti humu nchini, na pia tutakuwa na mahojiano kuhusiana na visa ambavyo vinaendelea kushuhudiwa humu nchini vya dhulma ama mauaji dhidi ya wanawake. Na sitakuwa peke yangu hapa kwenye studio, nitakuwa na wageni wawili ambao wanaelewa takwimu kamili, idadi na jinsi mauaji hayo vile ambavyo yameweza kuripotiwa kutoka maeneo yapi, na haswa tatizo kuu liko wapi, na ni nani ambaye anafaa kulaumiwa ama ni nani ambaye hajaajibika vilivyo ili kukabiliana na visa hivyo vya mauaji dhidi ya wanawake. Karibu sana mtazamaji, nitakuwa naye Leticia Mwavisha ambaye tayari amefika kwenye studio. Yeye ni afisa wa sheria kutoka FIDA Kenya. Karibu sana Leticia.
Asante.
Pia tukuwa tunamtarajia Alberta Wambua, yeye ni mkurugenzi mkuu wa kituo kinachoshughulikia waathiriwa wa dhulma za kijinsia katika hospitali ya Nairobi Women's. Tutakuwa pia tunamtarajia na kumhusisha ili kutupa taswira kamili ya jinsi hali ilivyo nchini. Karibu sana mtazamaji. Mwezi mmoja baada ya kuzinduliwa kwa bima ya afya ya SHA, Wakenya wanaougua magonjwa tofauti wanazidi kulalama kuwa wanakumbana na changamoto sihaba. Kina mama wajawazito wanaotafuta huduma za kujifungua wanaonekana kuathirika zaidi, kwani baadhi hata wameishia kuzuiliwa kwenye hospitali tofauti kutokana na maelezo yao kutonakiliwa kwenye mfumo wa SHA. Kina mama wachanga haswa ndio wanaoathirika, kwani wengi hawana vitambulisho vya kitaifa. Wasimamizi wa hospitali hata hivyo wanalaumu mfumo huo kando na ukosefu wa uhamasisho wa kutosha kwa umma. Alan Ochanda na taarifa hiyo kwa kina.
Uzinduzi wa mfumo mpya wa bima ya afya wa SHIF ulidhaniwa ungeleta mageuzi ya kina kwenye sekta ya afya, hususan kuwaondolea Wakenya vizingiti wanapotafuta huduma za afya. Mwezi mmoja tu baada ya kufanya hivyo, hata hivyo, baadhi ya Wakenya wanaosaka huduma za afya katika hospitali za umma wanadai kukumbana na changamoto si haba. Ziara katika baadhi ya hospitali kama hii ya rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga jijini Kisumu, na Irene Mbaka amekuwa hapa kwa siku 4 sasa. Alikuja hapa kujifungua. Alifanya hivyo salama, ila mchakato wa kubainisha iwapo alijisajili kwenye mfumo mpya wa SHA ndio umemsababishia kusalia hapa.
Jifungua Jumapili asubuhi. Sasa wakaanza process ya SHA on Monday. Nikaambiwa na releasiwa on Monday, that Monday. Mpaka nikatajwa jina wale ambao wako katika orodha ya kutolewa. Lakini sikufaulu, bado ilikuwa system bado inaenda polepole.
Masaibu yake ni sawa na ya Mary Pendo aliye papa hapa hospitali ya Jaramogi. Yeye hana kitambulisho cha kitaifa na hivyo kukamuia vigumu zaidi, kwani hawezi kusajiliwa kwenye mfumo huo katu.
Nilikuja hapa usiku kujifungua, nilikuja 25th of this month, na sikuwa natarajia nitapata venye imekuwa venye nimepata na hii ni ya SHA. Juu mi venye nilikuwa nakuja nilikuwa nafikiria Linda Mama ndo bado inafanya, kufika naambiwa ni apply SHA, na mi sahii niko 18 years sina ID, na nasikia lazima ukuwe na ID ndio apply SHA.
Katika hospitali ya Nyeri, James Ngugi mwenye umri wa miaka 38 hana amani, kwani alifika hapa akiwa na matumaini kuwa mkewe angejifungua na kurejea nyumbani bila mushkil, ila amesalia hapa akiwa mwenye masononeko.
Nilileta bibi yako hapa Thursday na mpaka wa leo hajaisaidika. Tunaambiwa sijui si sijui SHA, na mbeleni tulikuwa tuna Linda Mama ndio ilikuwa inatusaidia sana, lakini saa hii hii kitu hatusaidii kabisa. Saa kama saa hii tunaambiwa tulipe 15,000 na saa hii unaona venye maisha inakaa.
Visa hivi vikiwakilisha tu mahangaiko ya maelfu ya Wakenya licha ya serikali kutoa hakikisho la kulainishwa kwa huduma kutokana na mabadiliko kwenye sekta ya afya.
Serikali kwa upande wake inadai wanaokosoa mfumo huo mpya wanafanya hivyo kutokana na maslahi yao kutoshughulikiwa.
It is true we have to roll out faster. Lakini mkiona hii kelele, it is also because corruption is fighting back. Hawataki mubadilishe muende kwa mfumo ambao utasaidia kila watu, kila wote.
Alan Ochanda, KTN News.
Kwingineko, mtazamaji, Rais William Ruto pamoja na naibu wake Profesa